Inatuambia katika siku hiyo ambayo Danieli ameisema ni siku ya hatari, ni siku mbaya ambayo haijawahi kutokea, wakati ambapo Mikaeli atasimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuwa ni kipindi cha hukumu. Kama ni somo, maana yake ni somo la hukumu ya siku za mwisho, hukumu ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Amen.
Kuna wanasiolojia wameizungumzia siku za mwisho kwa namna mbalimbali, lakini mimi sina muda wa kukuelezea hapo. Nataka nikuelezee siku ile moja tu ambayo tunayoingojea, inaitwa ni siku ya hukumu, siku ambayo kila siri ya mwanadamu itafunuliwa. Wewe ndugu yangu unaenda kanisani, nawe usienda kanisani, iko siku moja itafunuliwa. Hiyo siku itakuwa ni ya hukumu. Biblia inasema yule mtu ambaye hajaonekana ameandikwa kwenye kile kitabu cha uzima atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa tunapewa wito gani? Mimi na wewe Mkatoliki, mimi na wewe AIC, MKKT, MSDA, tumepewa wito moja, kuhakikisha ya kwamba umeandikwa kwenye kitabu cha nini?
Cha uzima.
Kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikupe kisa kimoja. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamepewa nguvu, Biblia inasema wakaondoka, wakaenda kila sehemu za kona za nchi, wakaombea watu, wakapona. Na waliporudi kwa Yesu wakamwambia, Bwana, tazama, mapepo yanafanya nini? Mapepo yanatutii.
Yanatutii.